Unazungumziaje kiwango chao Young Africans hii leo
Bado sio kiwango kizuri sana kwa sababu ukiangalia aina ya timu ambayo wamecheza nayo bado ni timu ya kawaida sana. Lakini wanasema ukishazichanga karata zako vizuri, unaweza ukawini. Wamezichanga karata zao vizuri, wamewini. Wamewini kwenye timu dhaifu. Mimi kwa upande wangu ili kusudi nione kwamba wamejitutumua zaidi siku hiyo ambao wameita Pacome Day. Kwanza nasema ni siku yao mbaya kwa sababu naona hapa kuna watu wamepaka bleach sana, yani bleach imewaunguza mpaka watu wananuka ubongo. Nimekaa karibia na shabiki wa Yanga pale, kwa karibu bleach imemuunguza mpaka ananuka ubongo. Mimi ndo nitakuja kuwasifia kwenye mechi yao hiyo dhidi ya Belouizdad, wanaume wa shoka. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu karata zao naziweka hapo. Na leo mimi nataka niahidi kama Yanga atafuzu hatua hii hapa, wanivalishe jezi ya Yanga. Unajua ili kusudi Yanga, watu wanaongea sana, ili kusudi Yanga afuzu kwenye mashindano haya ni lazima ashinde goli zaidi ya 3 kwenye mechi ijayo, kwa sababu ukiangalia Belouizdad amemfunga Yanga goli 3.
kwenye mechi ijayo?
Alafu point za Yanga na Belouizdad nadhani zinafanana, wote na point 5-5. Yanga anatakiwa apambane sana ili kusudi awini mechi yake, lakini akishinda goli 1 2 hawezi kwenda popote, kwa sababu ukimwangalia mechi ya Medeama na mwisho anamaliza na Belouizdad. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima kule Uarabuni akaache point. Yanga mechi ya mwisho anaenda kumaliza na Belouizdad ambaye ni mechi ngumu sana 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 sana. Yanga anaenda kumaliza na Ahly, not Belouizdad. Anaenda kumaliza na Ahly kule nyumbani. Sasa kwa Ahly pale kuchukua pointi 3 ni vigumu sana. Mechi watacheza, watapambana, lakini kwenda kuwini hawawezi. Yaani hawawezi kwa vyovyote vile. Kumfunga Belouizdad goli zaidi ya 4 inakuwa ni changamoto sana.
Kwa ina maana Yanga wameaga mashindano msimu.
Kucheza watacheza na kushinda wanaweza wakashinda. Unapoongea mpira lazima uache asilimia 15 za kufuzu.
Lakini unasemea kufuzu.
Kucheza watacheza na kushinda. Kufuzu ndio tatizo. Maana ili kusudi afuzu ni lazima ashinde goli 4. Ndio awe amejihakikishia kufuzu. Kwa sababu kama atafunga Belouizdad sawa, atakuwa na pointi 8. Yanga ataenda kwa National Ahly. Ahly naye ana njaa. Ukiangalia kundi lao, mtu wa kwanza Ahly pale ana pointi 6. Wa pili Belouizdad 5. Yanga naye anafuatia. Kwa hiyo watashinda, lakini kufuzu ndio itakuwa changamoto. Kama watafanikiwa kufuzu, ina maana washinde zaidi ya goli 4 hapa ili kusudi waende kufuzu. Kwa hiyo mimi siwaoni. Simba si uhakika wa kufuzu upo asilimia 99. Nasema hivyo kwa sababu mtu kwanza, aina ya mchezo ambaye tunaenda kucheza naye ameshafuzu, ana pointi 10. Tunaenda kucheza sisi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tukishinda alama 3 tunakuwa tumeenda ndani ya malengo. Tukitoa draw pia umuhimu. Mechi yetu ya kufa kivumbi na jasho tunakuja kuicheza hapa dhidi ya Jwaneng. Jwaneng Galaxy ni timu ngumu sana, ni timu kubwa. Miaka miwili ya nyuma ilikuja kutuliza hapa kwa Mkapa, ikatuletea surprise, ilitufunga, ikatufanya tulie. Lakini sasa hivi Simba tumejiandaa sana kuzicheza vizuri mechi za nyumbani. Simba Benchika kila siku inaimarika. Benchika hata sisi wenyewe na Simba mpaka sasa hivi anatushangaza. Yaani mpaka sasa hivi hatumuelewi. Kikosi cha Simba sasa hivi ni kusudi ugundue kikosi. Mimi sasa hivi ukiniambia nipange first 11 ya Simba siwezi. Benchika kikosi chake labda uingie Google kwamba anataka kikosi cha Simba ndio unaweza ukapata. Sababu Benchika leo anadaka Aishi Manula, kesho anadaka Ayubo. Anadaka Ayubu. Mimi nadhani hata Morocco kukosa kombe ni kumwacha Ayubu Black Lady aje acheze Simba. Ni kipa mzuri sana, anajua kuzuia 1v1. Umeona zidi ya mechi ya JKT Tanzania pale, nafasi 3 ambazo zilikuwa goli, Ayubu ameenda amezizuia. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu na Simba yangu tunaenda kufuzu kwenye haya mashindano kwa sababu Yanga wanatuangalia sisi kama role model wao. Lazima sisi tufanye kitu kizuri, wao waje waige. Wataiga, watashinda, lakini hawatafuzu.
Yanga hawatofuzu.
Yaani watashinda lakini hawatafuzu. Ili ashinde, ili afuzu, ni lazima ashinde goli 4. Yaani tukiongea kimpira ni lazima afuzu. Sasa sioni Yanga kwanza kushinda Belouizdad. Belouizdad tumeona mechi nzuri amecheza na National, ni mechi ngumu sana. Sioni Yanga wakaenda kutengeneza nafasi za kuweza kuzaa magoli 3. Na kocha wao ameonekana ni kocha mdogo sana, anaonekana ni kocha wa mpira mzuri kiwanjani, lakini sio kocha wa makombe. Benchika katika fainali zake zote ambazo amewahi kufika, ndio fainali moja tu ya Mapinduzi ndio aliyopoteza. Fainali zote Benchika anaenda kuwini na kwenda kuchukua kombe. Kwa hiyo kupitia Benchika nadhani hata tulivyoanza pre-season, kama tungeanza na Benchika, Simba hii nadhani ingekuwa mbali sana. Ukiangalia Benchika kila siku kikosi kina mabadiliko kila siku, yani hana mchezaji mmoja ambaye anakuwa tegemezi kwake. Kwa hiyo kwa Simba
Bwana, leo of course umesema ili Yanga aweze kufuzu anatakiwa mfunge goli 4 Belouizdad. Leo kwenye ushindi wa goli 5 Joseph Guede kaeka goli 2. Hizo goli 4 ambazo unaziona Yanga ifunge Belouizdad, Guede unaonaje kiwango chake baada ya kumuona leo?
Guede bado ni striker butu. Striker siku zote anahusishwa na namba. Akaangalia mechi ya leo Guede nadhani mipira ilimgonga. Sio kwamba striker ambaye unaona kabisa anatafuta mpira anaenda kufunga. Angalia nafasi ya kwanza ambayo itokea nadhani kama dakika ya kwanza ya pili, Guede yeye ndo alikuwa beki.
Alitoa, alipiga cross nzuri sana Farid Mussa, lakini unaona Guede akaokoa. Kwa hiyo Guede mpira leo sio kwamba amefunga kwamba ni naina striker ambaye anaweza akafanya movement. Hapana, ni mpira ambao tumemgonga ya bahati mbaya, ndio hivyo nasema kunguru kumnyia binadamu anakuwa ni bahati. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ni tembo, sasa na tembo kumuona juu ya mti anakuwa amepandishwa. Joseph Guede bado, yani bado. Mpira ambao amefunga leo, yani magoli ambayo unaona sio ya kiufundi, sio goli ambayo unaona kabisa ni striker. Amekosa nafasi nyingi sana. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sio waoni Yanga. Yanga na mimi nadhani Guede walimsajili kama kiungo, sio kwamba mshambuliaji. Nadhani angekuwa
Bwana mpinzani wako anakwambia Guede ni striker butu.
Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba tu amidanganye kwa maneno. Kila mtu anajivunia yeye. Guede anafanana na yule mchezaji wao. Mchezaji wake mpaka sasa hivi ana goli moja, ana assist ngapi? Guede leo ameingia kambani, ndio maana staili yetu ni hivi. Wasituchafue. Watuache na Yanga yetu. Kwani Yanga iliyocheza leo ndio hiyo Yanga anayozungumzia? Simba ni sawa na mtoto mchanga. Mtoto anavyozaliwa mpaka anavyoanza kukaa kusimama ndio hao. Bado Simba yenyewe hana timu. Mimi tena timu nao mpaka kikosi cha pili ilichochezesha. Kwa hiyo maneno yao kama shabiki wa Simba kama hao, propaganda. Unajua ukikosa kuongea shida sana.
Unatolewa bwana hatua makundi ya mwezi kufuzu robo finali anakwambia.
Sasa kwa taarifa yako, kama Yanga anatoka pia anatoka. Hakuna timu yoyote hakuna kushindana mashindano haya. Kama Yanga anatoka lazima naye atatoka. Kwa hiyo asijivunie eti tuna kikosi cha John Chiba, sijui cha Chiba, sijui cha Kishingo. Huo never.
Yanga mtaifunga Al Ahly kwao.
Sisi ama zetu ama zake, tutaloga mpaka mashabiki mwanzo mwisho. Kama wote wanaloga na hiki.
labda mwachie majini.
Yanga kumbe mnaloga.
Hawa situsumbue.
Yanga kumbe mnaloga.
Hawa situsumbue na kuambiaje, ndugu mwandishi wa habari, hatuwasikilizi maneno yao. Ingekuwa maneno ni chakula, tungekuwa tunashiba haya maneno. Kwa hiyo anavyoongea kila mtu saizi anajivunia zake. Naipongeza sana kamati yangu ya Yanga, nampongeza sana Engineer Hersi Said kwa kazi nzuri anayoifanya. Yanga mimi sijapigwa kwa Guede. Wao ndio wamepigwa, ni sana yule aliyetoka Yanga sasa hivi analima mchele kwao. Sio Konkoni, Konkoni ameenda kulima mchele wapi? Analima mchele Kilosa.
Nani?
Ametoka Yanga. Huyo sitaki nikutajia, utaona zala. Kwa hiyo hawa hatusumbui. Goli mchezaji wao waliomsajili ni sana kwetu. Bado yeye mwenyewe kufahamu mchezo. Yeye kachezeshwa mara ngapi? Ameshinda goli ngapi? Ana assist ngapi? Muone Guede amechezeshwa mechi sijui ni ya tatu, leo ya nne. Ana goli hata akiwa ya 100.
Ya sita hiyo.
Mchezaji siku zote hakuna mtoto anayezaliwa na kusimama.
Bwana hebu maliza. Guede na Fred wewe unachukua nani? Tuongee kimpira.
Fred Michael ni top quality striker.
Huwezi kwa sababu ni
Unajua striker kinachomtesa Fred Michael ni namba. Unajua ametoka kwenye ligi. Siku zote somo la mshambuliaji linahusishwa na ithabati. Isabati ambayo ametoka nayo Fred Michael kwenye ligi ya Zambia. Kinachomtesa anataka kuihamishia kwa haraka. Shida inayomtesa ili kusudi aweze kufunga kwa haraka ni ile isabati, anataka iongee kwa haraka zaidi. Guede amecheza mechi nyingi jamani hapa. Umeona nafasi hata mechi ya juzi Morogoro na KMC, unaona kabisa kuna nafasi ambayo kipa amekuja kwenye eneo, nafasi ya kuplace tu, lakini Guede anakuwa kama anamwambia kipa kwamba tuanze. Guede ni striker butu sana. Labda kama Yanga wamemsajili acheze nafasi ya kiungo. Unajua mimi nilikuwa nasema tokea mwanzo kuhusiana na Guede, labda acheze beki au acheze kiungo, kwa sababu Guede hata walikomtoa Urusi.